Hatimaye ile siri ambayo Chief Goodlive alikuwa anaificha pamoja na yule msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Pipi Jojo, ambaye mara nyingi amekuwa akimtaja kwamba ni mtoto wake. Of course mambo yamekaa wazi na hadharani pia. Kuna wale ambao wameweza kutoboa siri juu ya kile ambacho walikuwa wanakifahamu kuhusiana na Chief Goodlive, kwa nini anaishi na yule mtoto, lakini kwa nini pia ikafikia hatua akasema kwamba huyu ni mtoto wake, yani akatumia kimvuli cha kusema ni mtoto wake, na tumeona ameamua kumsimamia pia kwenye kazi zake za muziki, and of course sasa hivi anafanya poa sana, kama video yake ya wimbo mpya ambao ameweza kuachia kutoka kwenye EP yake ambayo aliweza kuiachia recently. So kuna yale ambayo tulikuwa hatuyajui, hatimaye watu wameweza kuyaweka wazi, na nitakwambia hapa machache, huku tukijaribu kupitia comments za wale wana ambao wameamua kufunguka na kutoa hisia zao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana baada ya zile video ambazo zilikuwa zina trend kati ya Pipi Jojo pamoja na Chief Goodlive, mtoto kike akiwa anakata mauno mbele ya yule ambaye amekuwa akimuita baba yake, ama imekuwa ikisemekana kwamba ni baba yake kwa mujibu wa vile ambavyo Godlove amekuwa akisema. So before sijakwambia kiundani zaidi kipi ambacho kuna wauni ameweza kutoboa siri juu ya ukweli wa kile kilichopo kati ya Chief Goodlive pamoja na huyu msanii wake kwa maana ya Pipi Jojo ambaye tunafahamu kama mtoto wake, basi mimi nikwambie tu kwamba ili kupata updates nyingi zaidi hakikisha tu umeonyesha upendo kwa kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Kama kawaida tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kusanuka juu ya kile ambacho hata wewe pengine umekuwa ukijiuliza. Sasa tumekuwa tukiona kwamba limekuwa ni swala ambalo sasa hivi lime make headlines kinoma noma, kwa sababu Chief Goodlive the way alivyokuwa ana mtangaza yule mtoto, alikuwa anawaaminisha watu kwamba yule ni mtoto wake na sio mtoto wake wa kumzaa, lakini alikuwa anamrespect kiasi kwamba wengi walikuwa wanajua kwamba yule ni mtoto wake. So jamaa anamchukulia kwa level hiyo na sio vinginevyo. Lakini video za recently zimefanya yale mambo ambayo tulikuwa hatuyajui yakaweza kuwekwa wazi na wale watu wachache ambao walikuwa wanasema kwamba wanajua asili ya kile ambacho Chief Goodlive ameamua kukifanya na kwa nini anaishi na yule mtoto, ingawa watu wengi wamefikia hatua ya kusema kwamba jamaa amekuwa akitumia tu kile kimvuli cha kusema kwamba huyu ni mwanae, lakini kiufupi kuna mambo mengine ambayo yanaendelea. Sasa moja ya kitu ambacho tulikuwa tukijui ni kwamba kuna wale ambao wakati napitia comments, kuna washikaji fulani hivi kutoka pande za Mbeya ambao inaonekana wanamfahamu kwa kiasi fulani hivi Chief Goodlive, wakasema kwamba Chief utajiri wake una mambo mengi sana, una siri nyingi sana nyuma pazia, ambapo inasemekana kwamba moja ya kitu ambacho huwezi kuja ukishuhudia kwa Chief Goodlive ni kumuona akidate na mwanadada mwenye umri kuanzia miaka 23 kupanda juu. Yani hilo ni swala ambalo watu wanasema kwamba tusitegemee kabisa. Kwa hiyo inasemekana kwamba ni masharti yake ambayo alipewa kwamba itabidi awe anadate na vitoto vidogo. So kila alichokifanya Chief Goodlive kuonekana na yule mtoto kwa maana Pipi Jojo, inasemekana kwamba alitumia kimvuli cha kusema kwamba Pipi Jojo ni msanii wake, lakini kumbe behind the scene ni kwamba wale watu ni just like a couple. Yani kiufupi ni kama vile wapenzi ambao wanaishi pamoja lakini kupitia kimvuli kile. Sasa video ambazo zilikuwa zikipostiwa na Chief Goodlive mwenyewe zikimwonyesha Pipi Jojo akiwa anakatika mbele ya Chief Goodlive, kitu ambacho kwa maadili yetu wa Tanzania of course ni kitu ambacho sio cha maadili kabisa. Kwanza hakiwezekani mtoto kike kukatika viuno mbele ya baba yake, alafu inaonekana kabisa kwamba babake mwenyewe anakuwa na support na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho of course hakikubaliki kabisa. And of course hata pia ukipitia comments za wana kwenye mtandao wa Instagram lakini pia Facebook utaona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakireact vibaya sana. Lakini ukweli ni kwamba siri iliyopo ni kwamba Goodlive pamoja na huyu mtoto inasemekana ni wapenzi. So hakuna ule kwamba baba na mtoto wake. Hii inasemekana kwamba ni geresha tu la kuwafanya watu wasijue ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili. Sasa kila mmoja amekuja na maoni yake, nitapitia maoni kadhaa hapa ya watu, alafu wewe utakuja kuniachia pia comment yako kutokana na kile ambacho umeweza kukiona zile video ambazo zilikuwa zinaonyesha Pipi Jojo akikatika. Wewe unaamini kwamba ukweli ni upi? Pengine hiki ambacho wamesema wana, au una lako lingine la kusema, tutaambia kwenye comment section baada ya kuwa umesubscribe. Lakini ngoja nikupitisha kwenye comment mbili tatu hapa, alafu wewe utakuja kuniachia comment yako. Kuna mmoja ya mwana amefunguka na kusema kwamba kwenye macho ya nyama ni baba na mtoto, lakini kwa jicho halisi kwa staili hii haihitaji D mbili kuelewa kile ambacho kimeweza kumaanishwa hapa. Lakini pia mwingine akaja kusema kwamba hao ni wapenzi, hakuna mtoto hapo. Mwingine akasema baba yake mzazi du anamlamba mtoto anakatika makalio. Ya, noma sana. Mwingine akaja kusema kwamba Hata kama ni daddy lazima yeah, ilikuwa ni comment fulani hivi ambayo ameweka maneno magumu magumu. So kila mmoja ametia comment yake hapo kuhusiana na hicho kitu. Tuambie wewe umeelewaje zile video ambazo zimekuwa zikitrend kati ya Chief Goodlive pamoja na mtoto wake. Lakini before hujaweka comment yako hapo chini ya hii video, mimi nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, tukometisha sana, tukomeisha love ya kutosha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye bye.